Baada ya chuo kikuu kishiriki cha Stella Maris STEMMUCO kilichopo mkoani Mtwara kufanya utafiti wa kisayansi juu ya kudorora kwa elimu wa mikoa ya Lindi na Mtwara, chuo hicho kimezindua mpango mkakati wa kuwawezesha kuongeza ubora wa elimu katika mkoa huo. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Uzinduzi huu umekuja kufuatia mikoa ya Lindi na Mtwara kuwa na kiwango duni cha elimu na kwamba kupitia kitivo cha elimu katika chuo hicho itatoa walimu watakaokuwa wanafundisha shule zote za mikoa hiyo.
Malengo ni kuwa na mazoezi kwa vitendo hasa kwa wanafunzi wetu ambao ni endelevu. Kulikoni kusubiri yale mazoezi kwa vitendo ambayo tunafanya mara moja kwa mwaka. Na sasa hivi umesikia kwa mfano uhaba wa walimu ni tatizo katika baadhi ya mashule hasa vijijini. Sasa sisi tutakuwa na program ambayo ni endelevu, kupeleka wanafunzi mashuleni kwa vipindi fulani fulani, lakini kwa lengo la kupunguza upungufu wa shida ya upungufu wa walimu mashuleni. Kwa hiyo ni mradi ambao tunadhani utakuwa na matokeo chanya mno kuliko ilivyo sasa.
Kwa upande wetu tumetangaza vita, tunakuwa tumetangaza vita, yaani kwamba tusimamie hizo project na kuhakikisha zinafanyika kutoka idara na chuo. Lakini pia tumetengeneza deni katika jamii yetu kwamba itapasa tuhakikishe kwamba hilo tuloahidi tunalitekeleza, ndio maana naita hiyo ni vita.
Wakati wa utekelezaji wa mpango huo, serikali imeomba wadau kuhamasisha jamii kutambua umuhimu wa elimu.
Katika mradi huu nimefurahi sana kwamba kuna kipengele cha kuhamasisha, na hapa ni wadau mbalimbali tushirikiane kuhamasisha wazazi na walezi watambue umuhimu wa elimu na kuepuka vile vinavyokwaza watoto kumaliza elimu.
Hata hivyo, baadhi ya wadau wameshauri serikali kuboresha mazingira ya ufundishaji.
Mimi naiomba serikali, unaona, iweze kuwajengea walimu nyumba karibu na zile shule ambazo wanakuwa wanafanyia kazi.
Wadau wote tushirikiane kwa pamoja, kwa maana kwamba kila mmoja achukue nafasi yake, tukianza na wanafunzi wenyewe, yale wanayofundishwa wafanye, wayatilie maanani.
Kuwepo na mahusiano mazuri kati ya uongozi wa elimu mkoa na wilaya na walimu pamoja na jamii inayozunguka.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima.